Unajua Shishi jamani ametoa ngoma yake inaitwa Utu.
Ndio.
Utu na utu, kazi na utu, sawa.
Kazi na utu. Yeah.
Sasa amepost clip ya ngoma yake hiyo kwenye Instagram account yake. Lakini kuna wamba hawana utu wala utulivu. Si wapoje?
Wala hawana utu wala utulivu.
Hawana utu wala utulivu. Wanamshambulia Shishi,
Wanasemaje?
Wanamtaka nini Shishi?
wanamshambulia, wanamshambulia. Kuna mmoja ameenda mbali mpaka akasema eti tumunfollow Chawa. Kisa kazi yake ya kazi na utu.
Kampeni za kuunfollow tena?
By the way, ni wimbo ambao unahusu mambo ya siasa.
Yeah, ni chama.
Of course, yeah. Na mambo ya siasa.
Amemsifia nani?
Of course chama chake na watu Yani lakini sasa ujumbe mkubwa ni kazi na utu.
Cha CCM.
Kwa nini msidili na ujumbe wakubwa?
Ndio.
Mnaanza kusema oh campaign and follow Shishi, sio vizuri bana.
Bana.
Sasa we have Shishi atuambie kwa nini kaamua kutoa wimbo huu kipindi kama hiki.
Na sasa hivi ukitoa ngoma kama hizo, attacking kama hizo zinakuja.
Lazima waje wao watu wa hivi.
Eti Shishi Trump.
Why?
Wagwan.
Siku zote ili uwe mzalendo lazima upende cha kwako. Mimi ni mzalendo wa nchi yangu, ndio maana ninaweza kuyasema mazuri yote ambayo anafanya na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano, Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Anafanya vitu vinaonekana. Kwa nini nisiposti? Kwa nini? Mimi tayari ni mzalendo, yani haijalishi. Kwanza mimi natengeneza vitu vyangu mwenyewe kwa gharama zangu mwenyewe, sigharamiki na mtu, nafanya mwenyewe kwa sababu mimi tayari ni mzalendo kwenye nchi yangu. Tunakaa kwenye nchi ambayo ina amani, hakuna vita, hakuna nini, kila mtu anafanya vitu vyake kwa amani. Unaweza ukalala hata mlango umeacha wazi na hamna kitu kinachoendelea. Wanaolalamika ni wale ambao labda wavivu, yani wa kufanya kazi. Unajua rais hawezi kukuletea hela mlangoni, hata Mungu anakwambia omba nami nitakusaidia, yani na wewe pia ujikwamue ili na yeye aweze kuweka nguvu zake hapa. Kwa hiyo mimi mtu hawezi kunizuia kuongea kuhusu uzalendo kwenye nchi yangu, sababu naona kama sasa hivi ninavyokutanisha tu, mfano niko Dodoma, napanda SGR chap na naenda zangu Dar es Salaam. Huoni kama maendeleo yamekuwa kwa haraka sana? Tusiwe watu wa kulaumu tukiwa tumekaa. Laumu ukiwa unaangalia, angalia maendeleo yalivyofanyika. Kwa mimi nimetimiza sheria yangu ya kuwa mzalendo, mzalendo namba moja. Ni mimi walitaka nifanyeje? Labda niulize.
Zangu, kama una mtu unahisi akiondoka kwenye maisha yako, basi awe mzazi au bosi wako au ndugu yako au mpenzi wako, utapata tabu, basi ongeza maombi kuhusu yeye.
Mshikilie, mshikilie sana.
Muombe, mshikilie, ng'ang'ana naye.
Muonyeshe upendo kila namna.
Si ndio washikaji zangu?
Shishi anazijua dhiki, vikaragosi ya mumtishi.
Of course.
So na kampeni zenu unfollow Shishi mmeshindwa.
Na alishawaambia pia ukiwa na itikadi kama hizo ni kama anakwambia una malele.
Na maneno.
Bana, sasa Shilole amejitetea na kusema kwamba kwa sasa hivi ametoa ngoma hiyo kwa sababu pia amesifia kwa maana kwamba Tanzania sasa hivi imekuwa ni nchi yenye amani sana, unaweza ukalala hata mlango upo wazi.
Story zimekuwa nyingi. Yeah.
Ehe, kwa akaona isiwe kesi.
Kazi na utu. Kazi na utu.
Kwa nini isiwe kazi na utu? Kazi imefanyika kweli kweli.
Mambo ya uzalendo hayo. Noma sana.
Na wewe ambaye una hizo kampeni zako ni mvivu.
Sasa umeona kuna comments nyingi sana ambazo zinaendelea. Nimekwambia kipindi kama hiki hapa msanii akitoa ngoma kuhusiana na the way ambavyo moyo wake unamtuma, anapata comments nyingi sana.
Uzalendo na nini
Kuna watu wanasema pia imemtokea kama Nay wa Mitego kwamba amenunuliwa au vipi?
Shishi.
Shishi tuko naye hapa tuambie.
Naye amenunuliwa.
Kwamba wamembai.
Sije kama amenunuliwa. Yeah.
Eti Shishi, nani kakununua wewe?
Hapana mdogo wangu, mimi siwezi kununuliwa na mtu yoyote. Mimi na akili zangu timamu. I'm 35 bro, ni mkubwa na najua kila kitu. Kwa hiyo siwezi kusema nanunuliwa na mtu yoyote. Mimi natimiza uzalendo wangu tu kwenye nchi yangu, basi ndio ninachokifanya. Wasipende kuwa wanaambiwa vitu wanavichukulia, yani mtu akikwambia kitu anakichukua kama kilivyo. Ukipewa vitu lazima uchuje, uangalie kinachoambiwa ni kweli au ni kwa sababu tu watu wanataka kuleta vitu kwenye vyama vyama vingi. Haitakiwi. Siasa ziko nyingi, lakini mimi to be honest nasimama kwenye uzalendo wangu, bado nitaendelea kumsupport rais wangu, nitaendelea kufanya yale ambayo natakiwa kufanya kwenye jamii yangu. Kwani kuna ubaya gani mimi labda kwa mfano kama nimetoa wimbo huu hapa, nimelipa studio mwenyewe, nimefanya mwenyewe kila kitu, umenielewa? Yaani hakuna kitu ambacho labda utasema sio hapana, lakini mimi nimekuwa mzalendo. Kwa hiyo tuwe wazalendo wa nchi yetu, tupende vya kwetu.
Sana kwenye hii ngoma, kusema za ukweli.
Yeah.
Mambo ni mengi, muda ni mchache. Mambo yamekuwa akizungumzwa pia ni mengi sana. Wengi wamekuwa wakisema kwamba inawezekana kwa namna moja ama nyingine Conboi Kanabino amesusiwa hii ngoma, nikiwa miongoni mwao.
Yaani kwamba anaosema hivyo naye pia ni miongoni mwao.
Mimi nikataka kusema unajitoa.
Nisijitoe. Hapana, mie wala.
Unahisi ni kwa nini unasema hivyo kwamba Kanabino amesusiwa ngoma na Marioo?
Safi.
Kwa sababu Marioo sasa hivi yuko anapush ngoma ya Vanny Boy na hapushi ngoma tena. Imagine wameshoot na video lakini
Ngoja.
Unazungumzia Pere?
imeanza kutoka ile ya Pele ambayo fanya na Rayvanny. Marioo yuko anaipost ile, anaipush ile kuliko hii. Na hii pia kwenye video yumo na wameshoot video.
Ngoja.
Imagine video imetoka lakini ilianza hii ikapata ile lakini bado hawajaipost. Hajaipush.
Currently ni Pere.
Yani imeanza hii. Imetoka leo, kesho imetoka Pele.
Unazungumzia recently, sio?
Yeah.
Recently, yeah, ndo Pere.
Ni Pere.
Yani zote ni recent kwa sababu imetoka leo, imetoka hii, kesho imetoka hiyo.
Kwa hiyo ilitakiwa asubuhi aposti TID, Tilalila mchana aposti Pere.
Maji ushavulia nguo, oga.
Sharti uyaoge.
Unahisi kuna namna haiko sawa hapo eh?
No.
Walikubaliana hivyo.
Kwenye masuala ya promotion. Hilo pia la kujiuliza hilo.
Sasa hayo ni mambo yao. Sijui naelewa kwa sababu hata Davido pia amefanya ngoma na Omah Lay, lakini Omah Lay sijaona akipost hata mara moja. Posting sio deal, sio big deal sana, lakini kuipush kwa pamoja ndo big deal.
Deal ni nini?
Sijui unanielewa.
Kwenye
Sasa Conboi mwenyewe ndo anajua siri ya mchezo.
of course.
Conboi yeye ndo anajua siri ya mchezo kwamba anapushiwa au apushiwi.
Anaona kasusiwa au hajasusiwa.
Au push to start.
Au walikubaliana hivyo ama hawakukubaliana hivyo.
Kwa sababu umekuwa ni mchongo ambao unazungumzwa kwenye kolabo nyingi sana hivi karibuni.
Sana.
So tuko na Kanabino Conboi hapa, tuambie kwa upande wake haya ambaye anazungumzwa, ye binafsi anayasikia au hiyo love ya promotion ama push kutoka kwa Marioo anaifeel hiyo kweli, au tusije tukawa tunazungumza mengi tu, yeye yuko hapa atusanue.
Conboi Kanabino, vipi? Umesusiwa mzigo?
Aha, okay. Kabla sijajibu 'cause nimeshasikia sana vitu kama hivi vikiwakuta wasanii wengine, sababu tu tuko Tanzania, afu Tanzania ni watu ambao wanashikilia sana negativity. You get what I'm saying? Let me ask you something. Wimbo ambao unazungumziwa hapa ni wimbo gani vile? Tilalila. Tilalila wimbo wa nani? Okay, sasa ni responsibility ya nani kupromote wimbo? Okay, sasa nataka watu waelewe kitu kimoja. Wimbo ni wangu, sawa? Responsibility kubwa ya mimi ni kupromote wimbo wangu, sawa? Kusiwe kuna negativity watu wameshikilia ikiwa kuna kitu kikubwa sana ambacho kimefanyika. Cha kwanza, kuna utofauti sana kutokana na game yangu ambayo nilikuwa nikifanya. Mziki wangu ni mziki wa kuinspire wa vijana wa mtaani wawe smart, watoke katika mitaa ile wakiwa smart, you feel what I'm saying? Kwa hiyo kwa kipindi kirefu watu pia wanaona inaweza ikawa some type of way wanachoka, wamesikiliza aina moja ya mziki. Kwa hiyo na mimi kufanya changes, kufanya aina nyingine, genre nyingine ya music, hadi nimeshirikiana na one of the goats kwenye game ya Bongo Flava. That's not easy, bro.
Bad bad boy. Yani ni mbaya, ni mbaya, ni mbaya, mbaya mbovu kusema za kweli.
He's the best.
Babake Amara ni mbaya kuwahi kutokea. Yani ni moja ya vijana ambao wanafurahishwa na kazi ya akili yake na
Amesema anko wake Amara, na sisi ni nani tubishe?
Eti nani apinge? Anko Kiamara akasema live loud and clear kupitia 88.1.
Ni mbadi sana tutobadi.
Sisi ni nani? Ni nani atatupinge, eh?
Yeah.
Unajua kwa sababu gani? Nimejaribu kusikiliza hii ngoma Tilalila, by the way. Mimi ngoma nilisikiza before haijatoka, unajua. Mimi sinajua nasikizaga sana haya mangoma.
Familia.
Lakini sasa ukisikia verse ambayo ameimba Marioo, kuna sehemu kama akaweka ukongo hivi, kama umemsikia vizuri.
Tuondoke.
Kuna sehemu anakwambia nasipokuwa nanga we, sijui unaelewa? Yaani kuna muda Kiswahili wanakiacha vijana wanakiharibu.
Wana kitwist hivi.
Alafu ukisikiliza kinavyo sound ni kama ile fitting tu.
Yeah.
Sijui unanielewa? Yaani kuna muda yani hebu msikie kwanza huyu bwana mdogo alivyoimba, alafu utaniambia, utanielewa nilichokuwa nakimaanisha.
Chumvi, oh. Msosi upikwe bila chumvi, oh.
Kuhitaji nkikukosa go insane.
Planet Bongo.
Usende mbali na kuhitaji tu everyday.
Miapa bila we duniani sio mahala pema pa kuishi. Mimi bila we ni sawa msosi upikwe bila chumvi, oh. Sipopona we ndo usiku mawenga mawenga nakosa usingizi, na nikiongana we najiona nimetimia, oh.
Na nikiona we kudadadeki.
Nikiongea nawe.
Nikiwanga na wewe moyo wangu unabaki nimetulia.
Rudisha bana, nikiongea na wewe.
Sasa tutaanza kudili na lyrics hapo. Ndio maana wasanii
Wewe umesikiaje anko Kiamara?
Hiyo inabidi baadaye kila mmoja apite kwenye lyrics kwa muda wake ajihakikishie kwamba inakuaje.
babu yake Amara amechukia.
Ndani yake Amara?
Basi kaka.
Mtake radhi tafadhali. E bana, ufundi ambao uko nao Marioo, lakini pia Conboi Kanabino, kila mmoja ana deserve kupata airtime kama hii hapa ambayo inazungumzwa.
Yes.
Lakini kitu ambacho nimekipenda kutoka kwa Conboi Kanabino, the way ambavyo umemsikia, ni kwamba yeye hahusiki kabisa na zile negativity ambazo zinazungumzwa.
Jibu la
Ndio maana ameanza na kutuuliza swali kwamba wimbo wa Tilalila ni wa nani?
Sasa mimi nafikiri wasanii ni waoga tu.
wa kwako Kanabino.
Kama ni wa kwake,
Roho yangu mimi inavyoniambia.
Jukumu la kupushi ni la kwake.
responsibility ya kupush,
Roho yangu yani
Ni ya Kanabino.
roho yako inakwambia nini?
Sema we Rich unatamani hivi wangepushi wote.
roho yangu.
Ndio kitu
Unajua kwa nini?
Lakini
Sio kwamba
ambacho natamani. Ila
kumbuka kwamba Marioo ana project kama
natamani.
sio atapushi
zaidi ya 3 sasa hivi eh?
Ngoja nikwambie kitu kimoja.
ngapi? Ni wewe unataka Rich anataka kuweka ulazima, like nikikushirikisha wewe lazima.
Unajua? Ngoja nataka niongee technically.
Okay, physically fit.
Nataka niongelee technically. Mziki wa bongo ulivyo, ukitumia technique za kawaida, jukumu la kupush ngoma ni la msanii aliyohusika na mtu ambaye ameshirikiana naye kama ni collab.
Ndio. Hiyo ndio technical.
Nisikilize sasa, sijamaliza technically.
Okay.
Kwa sababu gani?
Okay.
Tofauti na washikaji zetu wa mbele, maana nilitolea mfano hapa labda kama Omelay alivyopewa na ngoma na Davido, afu yeye iko apush kwanza kwenye Instagram yake amefuta kila kitu, haposti wala nini, sijui unaelewa.
Davido.
Wale wenyewe wana management ambao kazi yake kubwa ni kupush kazi zao.
Kazi za msanii.
Ndio unaweza kuona Rema katoa album, ukienda kwenye Instagram yake hajaposti chochote wala nini. Lakini sisi kibongobongo, nguvu ya msanii na nguvu ya msanii mwingine ndo inayotumika kupush, kwa sababu sisi kibongobongo hatuna hizo management ambazo zenyewe zitaingia direct kabisa kupush kazi ya mtu mwingine.
Kufanya hiyo kazi.
So that means kwamba mtu kama Kanabino akiimba na Marioo, unajua kabisa Kanabino na Marioo, Marioo ana nguvu kubwa kumshinda Kanabino.
Ana mashabiki zake.
That means kwamba Conboi akishirikiana na Marioo, Marioo inabidi atumie ile power yake kusupport yaka kamchongo, kwa sababu pia power yake tu inapokuwepo kwenye ngoma haimheshimishi tu Conboi, inamheshimisha hata yeye.
Swali la kuja kwako.
Nisikize sasa nimalize kuongea technically.
Ngoja amalize mzee
Malizia alafu
Mambo ya ufundi haya kaka, nikishia njiani
wa technical.
technical.
nitakuja kupigwa bure.
Ehe.
Umeona kwa mfano Barnaba alipofanya ngoma na Diamond. Bwana Nasibu yuko anapiga maklipu, anapost huko TikTok kwa sababu sauti yake pia ipo mle ndani. Ngoma ikifeli amefeli nani?
Do you think hiyo ndo sababu pekee? Haya, tuendelee mzee wa technical.
Nisikilize. Sauti yake ipo pale. Kwa kivyovyote vile lazima auaminishe umma kwamba oya, mimi pia nimeshiriki kwenye hii ngoma.
Ehe.
Kwa lazima apush kwa sababu pia ni ngoma inayomhusu, kafanya na Barnaba. Kwa lazima aipush. That means Marioo naye pia kama kafanya ngoma na Conboi, either walikubaliana kwamba usitoe sasa hivi, mimi nataka nitoe Tete, au bwana Rayvanny anataka kuachia ngoma yake, sikilizia, labda Conboi akasema bwana mimi natoa sasa hivi. Akamwambia basi sawa, labda kama unatoa sasa hivi mimi nitakuwa sina time ya kusema naweza nikaipush. Nawaza tu hivyo, lakini kiuhalisia kivyovyote vile Marioo alikuwa na wajibu wa kupushi ngoma. Yaani msanii yote kibongobongo ambaye unafanya naye kazi. Sasa kibongobongo tu East Africa sana sana ukifanya naye ngoma inabidi utegemee pushing ya watu wote. Ndio maana kama hivi ngoma ambayo amefanya Rayvanny, Marioo ana push, Harmonize ana push na yeye ana push.
Harmonize.
Ngoma lazima liondoke, lakini sasa ukifanya ngoma na mtu afu yeye pushing yake tu ikawa ndogo, kivyovyote vile kwanza wewe unavunjika moyo.
Mimi nakuelewa sana. Unajua kuna project ambazo zinakuwa zinakuja kimikakati, eh? Naweza nikusema moja kati ya hizo project ni hii Pere, si ndivyo?
Si ndio?
Lakini kwenye upande wa Conboi ukisikiliza maelezo yake ni kama anajitosheleza kabisa. Hatuwezi kuendelea kumblame kwamba inakuwaje, kwa sababu Marioo anavyohisi kwenye hii project kulingana na maelezo ya Conboi ni kwamba alikuwa na uhuru wa kuchagua chochote, either ni push au ni push, as long as mimi nimekubless sauti yangu, vocal kali,
Ku-add chochote.
Kwa manake yeye ameamua kukaa kwenye upande wa kuto kupush.
mashairi makali.
Ngojeni kwanza.
Si alipewa two side.
Mnajua
Kwa kama kuto kupush, lakini kama unakumbuka hii ngoma mara ya kwanza naitambulisha kupitia hapa nilivyoicheza, nilitamka nilisema kwamba kama Marioo hataipa nguvu hii ngoma itapotea.
Inawezekana pia anachagua. Kwa nini ipotee?
Ulisema kasema hapa kwamba Marioo ana nguvu kuliko Kanabino.
Nilishasema, yani imagine ili swala tunaliongelea sasa hivi mimi nilishalizungumza kabla, yani siku ngoma inayotoka.
Ehe.
Nilisema kama Marioo hata ipush haitaenda.
So akipush Conboi peke yake hiyo power haiko juu sana, sio?
Yani with all due respect, Conboi ako na nguvu sawa,
Mimi.
Yeah.
lakini when it comes kwenye project ya pamoja haihitajiki nguvu ya peke yako. Kuna time inahitajika nguvu za pamoja.
Sasa mi na he.
Unajua kuna ngoma nyingi siku hizi Watanzania wamekuwa wana choices nyingi sana. Usipowalazimisha muda mwingine kupush ili ngoma inaweza lisitoke. Nilikuwa naongea na Istukizo wakati ngoma ya Pere inataka kutoka, nikamwambia Zombie, hii ngoma Rayvanny wiki ya kwanza inabidi awalazimishe watu waisikilize kwa sababu ni sound mpya. Ukiwaletea watu kitu kipya kivyovyote vile lazima uwalazimishe.
Mi nafikiri tubaki kwenye kuwashauri like
Sijui unaelewa? Dakika 10 za maangamizi inavyoanza watu walikuwa wanasema da, nani atachana dakika 10 bwana, mbona nyingi? Lakini sasa hivi imagine mtu anakuja hapa anachana dakika 10 zenyewe hadi zinapitiliza.
Tubaki kwenye collab. Sasa hiyo ni platform kubwa sana ambayo kila mtu anaitamani kuipitia.
Si ndio?
Dakika 10 za maangamizi. Kwenye collab tubaki na ushauri like nikifanya collab na mtu fulani, tunashauri promotion wafanye wote kwa pamoja.
Si ndio?
Ila usiweke ulazima.
Japokuwa sio lazima pia. Sio lazima.
We Rich anaweka ulazima. Wewe unaweka we hicho kitu hapana,
Ni lazima.
Unajua, ngoja nikwambie kitu Rich.
sio lazima.
Hii ngoma inavyoshuka inavyokuwa haifanyi vizuri. Sio kwamba blame zote anapewa Conboi ana. Na Marioo alikuwepo. Ndio maana nilisema kwamba sometimes wasanii wetu wengi hawapewi kolabo na wasanii wakubwa kwa sababu wasanii wakubwa wanawaza, wanahisi kama nikikupa kolabo yangu wewe utaipoteza, otherwise inabidi nijisearch mwenyewe nianze kuipromote.
Asa ngoja nikwambie kitu kimoja.
Sijui unanielewa? Yaani promotion budget inabidi nianze kutoa mwenyewe. Sasa nikupe ngoma unishirikishe na bado tena nianze kutoa hela yangu nikupush wewe. Kivyovyote vile lazima, ndio maana unaona wanachaguaga bana, huyu unafanya naye, huyu usifanye naye. Umeona kama Dully alipofanya ngoma na King Kiba, Wanasema Kiba yeye ndo aliandaa project, inawezekana hata video pia ameshoot yeye. Umeona kama vile ambavyo Diamond sijui anafanya collab na washikaji zake hapa, sijui unakuta sijui kitu fulani kafanya yeye. That means kwamba Marioo wakati amefanya ngoma na Loni Boy remix ile wewe hapo, video ile Marioo ndo alilipia.
Ndo alichokubaliana Marioo, hicho ndo
Tukumbushane kitu kimoja.
Unajisearch, yani wanawapa gharama, ndio maana muda mwingine wakiamua kukausha ngoma alifanyi vizuri,
alichokubaliana, ndo alicho. It's okay.
Tukumbushane kitu kimoja. Unajua Marioo hafanyi kazi kama Marioo, si anafanya kazi kama Bad Nation, eh? Na management, si ndio?
Bad Nation moja bana, usiweke mambo ya Bad Nation. Bad Nation mwenyewe ndo Marioo huyo huyo.
Ndio anachokizungumzia. What I'm trying to say ni kwamba Marioo pia ana management ambayo inamsimamia kwenye kazi zake, si ndio maana yake?
What are you trying to say?
si ndio?
Kwa maana ya kwamba kila kitu ambacho kinatokea hata kwenye page yake ya Instagram, management inajua kitu gani kinaendelea, si ndivyo? What if kama haikuwa ni moja kati ya strategies ambazo zimepita kwa upande wake kuiruhusu kwamba hii to push?
Sikia, ngoja kwanza tufanye hivi, subiri kwanza, tufanye hivi.
Alafu unajua Marioo hajapushi tu hiyo. Hata kijiti hajapushiwa.
Daduli amezungumza jana.
Vitu ni mipango kaka, na sio lazima.
Tumsikize vizuri Conboi. Tumsikize vizuri Conboi. Tumsikize vizuri Conboi.
Negativity.
Kanabino, hebu tueleze tena vizuri kakaangu tukusikie.
Aha, okay. Kabla sijajibu cause nimeshasikia sana vitu kama hivi vikiwakuta wasanii wengine, sababu tu tuko Tanzania, afu Tanzania ni watu ambao wanashikilia sana negativity. You get what I'm saying? Let me ask you something. Wimbo ambao unazungumziwa hapa ni wimbo gani vile? Tilalila. Tilalila wimbo wa nani? Okay, sasa ni responsibility ya nani kupromote wimbo? Okay, sasa nataka watu waelewe kitu kimoja. Wimbo ni wangu, sawa? Responsibility kubwa ya mimi ni kupromote wimbo wangu, sawa? Kusiwe kuna negativity watu wameshikilia ikiwa kuna kitu kikubwa sana ambacho kimefanyika. Cha kwanza, kuna utofauti sana kutokana na game yangu ambayo nilikuwa nikifanya. Mziki wangu ni mziki wa kuinspire wa vijana wa mtaani wawe smart, watoke katika mitaa ile wakiwa smart, you feel what I'm saying? Kwa hiyo kwa kipindi kirefu watu pia wanaona inaweza ikawa some type of wanachoka, wamesikiliza aina moja ya mziki. Kwa hiyo na mimi kufanya changes, kufanya ili nyingine, genre nyingine ya music, hadi nimeshirikiana na one of the goats kwenye game ya Bongo Flava. That's not easy, bro.
Umeelewa sasa?
Pata tu collab.
Ameshirikiana na one of the goats kwenye game ya Bongo Flava. That no easy bro. That means kwamba matarajio pia ya Kanabino kufanya kazi na huyo goats ambaye amemtaja huyo goti wake, maana yake alikuwa anategemea pia project lazima itakuwa kubwa na support ambayo, trust me, ile ngoma kwanza
Na imekuwa kubwa by the way.
lingepushwa proper kabisa, ile goma lilikuwa hatari, limeondoka ile. Sema uzuri lipo kwenye East Africa. Tutafanya namna.
Hebu mshauri kidogo, mpe strategies Kanabino. Anatakiwa apite njia zipi ili aweze kushine zaidi hapa kwenye Tilalila?
Simzite. Simzite.
Aje ofisini au?
Aongee na 45 vizuri. Simu zipigwe vijana, ongeeni na watu vizuri. Mambo yanazungumzika kabisa. Mziki mzuri kama huu ukishafika kwenye radio yetu, kwa sisi wa Tanzania wanatupenda.
Kwa nini mnazungumzia strategy zipi?
Kwa hiyo sisi uzuri, sisi ni jukumu letu kupush kazi za wasanii, tutapush kiroho safi.
Ngoja, mnazungumza strategy zipi za kusababisha ngoma yake iwe pushed au ni nini?
Kama hujaelewa hivi. Asa Rich anasema kwamba I deserve kufikua tu hivi, yani ambavyo imekuwa ni ngoma kali inapewa airtime kama hivi, lakini extra miles.
Ubaya wa wasanii wetu wakitoa ngoma waga hawana mipango.
Basi hapo ushamaliza.
Yaani ujue kiutaratibu kabisa, ukitoa wimbo unasema kabisa ngoma yangu natoa tarehe 20. Kwa hiyo ikifika tarehe 20 imetoka saa 6 usiku, tarehe 21 nitafanya kitu fulani, tarehe 22 nitafanya kitu fulani, tarehe 23 nitafanya kitu fulani, tarehe 24 nitafanya kitu fulani. Sasa wasanii wetu sisi wengi wana mtindo mmoja, anatoa ngoma afu anapimia Dodoma vipi huko wanangu, linaondoka. Hawana mipango nao. Yaani kama waga wana testizali hivi.
Lakini unajua anachopitia wasanii?
Sijui.
Wewe unaweza ukasema hawana mipango, kumbe wenzio hawana bajeti.
Kweli eh? Kwani wanatoa
Ehe, wewe unaweza ukasema hawana mipango, kumbe wenzio hawana pesa.
Wanapitia mengi sana.
sasa wanatoa ngoma za nini kama hawana bajeti?
Wasanii wanapitia mengi sana.
Sasa ili wapate bajeti inabidi watoe ngoma wapate hizo 200 200.
Maisha sasa hivi yamechange, yani kupush tu wimbo unahitaji bajeti. Kwa kama unatoa wimbo una bajeti, tafuta kazi nyingine ya kufanya, muziki utaurudia.
Si ndio maana?
Kazi ziko nyingi nchini.
Okay.
Sekta ya kilimo ipo, sekta ya elimu ipo, jikite na masomo, ukikua vizuri utarudi, jikite kidogo na shughuli kidogo za kilimo, jikite kidogo na shughuli
Koka. Kwa hiyo nataka kusema
Lakini muda pia hausubiri.
mbalimbali.
kwa nataka useme kwa mtu mwenye kipaji.
Ndio maana tuna force na hicho hicho kidogo tulichonacho, muda hausubiri.
Sometimes force sehemu ambayo unajua ina manufaa kwako, usiforce.
Ndio muziki sasa mimi nimeamua kuufanya.
Sasa kama muziki una manufaa lazima uforce upate hiyo nafasi, na hela lazima upate ya kupushia.
Sasa nyie ndio mnapelekea vijana waingie sehemu mbovu nyie.
Hapana.
Sasa wewe unataka kuniambia mtu ambaye ana kipaji cha kuimba sasa hivi hana mtaji, hana budget, aache
Kesho kesho kutwa watu waitwe Mbezi Beach.
Kwani Piwa, subiri kwanza, kwani
kufanya muziki?
Niambie,
Piwa, wewe kwenye familia yenu nani mtangazaji?
Ni mimi peke yangu.
Ni wewe peke yako.
Yeah.
Ilikuwaje?
Ni ndoto zangu binafsi nimekomalia.
Si ulijipushi mwenyewe?
Yeah.
Ulimpa mtu hela kuja East Africa?
No.
Ulifika mwenyewe, ulipushi, ulipambana mwenyewe kwenye maisha yako.
Nilifight mwenyewe. Aha.
Upo Tinga namba moja kwa vijana, Monday to Friday.
Kipindi namba moja pia kwa vijana Planet Bongo.
Sijui unanielewa?
Yeah.
That means kwamba kwenye muziki pia, kama ndoto yako kweli ni muziki na unaamini kabisa muziki utakutoa,
Lakini
Aache kama
lazima
tuwape
hana bajeti.
ufight kuonyesha.
time, tuwape time.
Imagine kuna namna fulani ukipush harakati yako mwenyewe, yenyewe tu inakuonyeshia njia.
Kikubwa tuwape time kwa sababu hata hicho unachoniuliza mimi imekuwa muda mrefu, over 15 years mpaka hapa, sio mchezo, over.
Sasa haikuwa muda mfupi. Sasa wewe unavyosema kwamba push, hicho unachokipush ambacho naamini ndio kitachokuletea matunda, lazima ukipush na njia itakuja yenyewe. Kwa kuambia huko waache kama hawana bajeti watapush vipi?
Bajeti ni nini? Muziki ukienda studio lazima ulipe session.
Ndio.
Muziki, yani hata usipolipia session lazima utanunua, utalipia hata umeme. Bajeti sio lazima uwe na mamilioni 200. Bajeti unaweza kuwa hata na 20,000 tu ikakupeleka vizuri.
Mpaka wamerekodi.
Ni nani ambaye ana mtazamo kama wa kwako kwamba bajeti ni kulipia umeme?
Mpaka ngoja, mpaka wamerekodi mpaka
Si nakwambieje? Bajeti tunavyosema yani kivyo jamani, hata wahenga kabla ya kujua kama kuna watu wanakuja kuwa wasanii walishasema mkono mtupu
Nenda kwa Aba pale alafu mwambie wewe Aba nalipia umeme nitolee dude hapo.
au lambo.
haulambwi.
Sasa wewe utasemaje hawana bajeti wakati ngoma imekufikia, unajua mpaka imekufikia wametumia kiasi gani?
Na ni ngoma kali.
Na ni ngoma kali.
Ndio maana nakwambia kupush kunahitaji budget. Budget ya kwamba unahitaji kuwa na bando uwapigie presenters, bwana na mashine yangu mpya. Unahitaji kuwa na bando umpigie producer, unahitaji kuwa na bando umpigie DJ Sama, bwana goma langu limetoka bwana ni support kaka yangu. Unahitaji umpigie Mauki uombe interview.
Kifupi inabidi unahitaji uwe na bando upigie watu.
Unahitaji, yani budget sio lazima uwe na mamilioni. Budget sio lazima uwe na mamilioni. Sijui unaelewa. Budget sio lazima uwe na mamilioni.
Tunaelewana?
Wewe una uhakika wapigi simu hao vijana?
Hata utu tu ni bajeti tosha.
Simu wana simu utu.
Ndio yale masuala ya kuitwa best bitch.
Simu wanapiga.
Utu wako ni bajeti tosha.
Sikilizeni niwaambie, kama bajeti ni kupiga
Utu kwa maana kwamba kuheshimu watu, kwamba brother sikia, kuna hiki na hiki na hiki na hiki.
Sasa hiyo.
Mimi naomba nisaidie. Naona kabisa harakati yangu plan ni hii hii na hii na hii. Vijana wengi wanahitaji mtu aje na fungu la hela amkabidhi bwana haya hii tuondoke. Tengeneza plani nzuri ya muziki wako. Mimi nataka niingie studio ni recording ngoma kali, ngoma hii hapa, producer fulani, quality hii, video iwe hivi hivi na hivi na hivi.
All right.
So umerekodi ngoma kali, bwana mimi nilikuwa sina hela nikaamua kushoot video mbaya. Hapo picha tu unaanza hujathamini ulichokipata.
Rekebisha kauli yako, utu sio bajeti.
Utu ni bajeti.
Utu ni utu. Utu ni utu bana.
Utu ni hivi unajua thamani ya utu wewe?
Hakuna, hauwezi kununua utu.
Utu ni utu.
Utu uweze, ndio nakwambia thamani ya utu ni mkubwa.
Huwezi kununua.
Sasa sio bajeti.
Kwa sababu ukisema bajeti mimi nikitenga milioni 10 hapo utu wako haupo.
Utu ina ndo maana utu sio bajeti.
Anakuwa na Alikiba.
Rich man kutushangazia matanga pole eti utu ni bajeti.